Ajabu leo watu wanaishi katika sehemu ya miambao hii hawajui hata kuogelea. Nanga ile ikitupwa kwenye maji na yeye atupwe mtu, huenda yeye akafika mwanzo kabla ile nanga, sababu hajui kuogelea. Ajabu kweli kweli. Siku moja mwanachuoni mmoja pamoja na mvuvi alikuwa wanakwenda. Wakati wanatembea zao njiani, mwanachuoni akamuuliza mvuvi, ma indaka min alilmi, una elimu gani wewe bwana? Akamwambia, la ilma li, la ilma indi, mi sina ilmu yoyote, sina ilmu yoyote mimi. Akamwambia, qad zallat hayatika kulliha, yamepotea maisha yako yote wewe, huna ilmu. Man anta, wewe nani? Atamshi ala wajhi al-ardi bighairi ilmin fakaannama almayitu tamshi ala wajhiha, wewe ni kama maiti tu anayetembea juu ya mgongo wa ardhi, huna ilmu. Basi yule bwana akasikitika, wakafika zao mpaka baharini. Wakifika baharini, yule mvuvi akachukua jahazi yake akamwambia, panda imamu nikuvushe. Mwanachuoni akapanda katika jahazi ile, wakaanza kwenda, lakini ilikuwa kuna gharika kubwa katika maji. Sasa ile jahazi ile ikawa inapigwa makofi na maji ile. Akamuuliza, atalamu sibaha, mwanachuoni unajua kuogolea? Mwanachuoni akasema, la adri, mimi sijui bwana. Akamwambia, qad zallat hayatika kulla, ushakufa basi wewe, kwa heri. Mwanachuoni yule akafa na maji yake yale, mvuvi anajua kuogelea akavuka. Kwa kila ilmu ina umuhimu wake. Ilmu sema ilmu ardhi wa ilmu albahari, elimu ya bahari, elimu ya ardhini, zote hizi zina umuhimu. Hupaswi kumdharau mtu kwa ilmu au kwa chochote. Yuko mtu mmoja leo kumdharau mtu akiwa yupo kwenye darasa zake na wanafunzi wake maalum. Kuna mtu mwingine huwa anakuja anakaa pembeni kule, basi alidharauliwa kweli kweli. Siku nyingine yule bwana akirudi, alikuwa ni mvuvi, akirudi anapeleka samaki kwa Sheikh, anapeleka samaki kwa Sheikh. Na hii sababu ya kupeleka kwake samaki nyumbani kwa Sheikh ni kwa sababu alimsikia Sheikh anazungumza fadhila za bismillah. Anasema kwa fadhila za bismillah una uwezo wa kufanya chochote, tastati an tamshi ala alhawa, unaweza hata kutembea juu ya hewa. Yule bwana akasema hili jambo kweli, nende nikajaribu kule. Kufika baharini, yule mvuvi akasema bismillah, wa kana yamshi ala mawji albahr, akawa anatembea juu ya mawimbi ya bahari, anavuna samaki. Jaza ya ilmu ile, basi uchukua samaki wale, anakwenda kupeleka nyumbani kwa shekhe. Akifika, yupo huyu shekhe? Mke anamwambia hayupo, ametoka. Basi hawa samaki kwa ajili yake, hawa samaki kwa ajili. Siku zote shekhe akirudi kuna samaki analeta nani? Na yule bwana anasema akikuuliza shekhe analeta nani, sema analeta mwanafunzi wako. Sasa shekhe siku hiyo akataka kumjua mwanafunzi wangu gani, mbona kila mwanafunzi ninayemuuliza hasemi sahihi? Basi kufika pale akapeleka samaki. Shekhe siku hiyo alikuwepo ndani, akatoka. Baada ya kutoka anamuona yule bwana, akamwambia man anta, wewe nani kwani, mbona sikujui katika wanafunzi wako? Akamwambia mimi ndo yule ninayekaa nyuma ya darasa lako. Siku moja nimesikia fadhila za bismillah kwamba una uwezo wa kutembea hata juu ya bahari, basi mimi nimeitumia fadhila ile. Shekhe yule ikabidi akajaribu, akatoka zake akaenda mpaka baharini pale, akasema la, bifadlati bismillah tastati an tamshi ala mawji albahr, kwa fadhila za bismillah una uwezo wa kutembea juu ya bahari, wacha nami nijaribu. Shekhe anapiga bismillah, mguu unazama kwenye maji, bismillah, mguu unazama kwenye, anafanya yale, kumbe hana yakini na kile anachokifanya. Kila kitu kinaenda na yakini, hamna kudharau mtu. Elimu unaitoa huenda wewe unaitoa haikunufaishi kuliko mtu wa tatu, mtu wa pili au wa tatu ananufaika zaidi kuliko hata wewe. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anifahamishe mimi, anijuze mimi zaidi kabla ya dunia. Man la ya'muru an-nas, man ya'muru an-nas bit-tuqa wa huwa ghayru taqiyyin ka tabibi alladhi yudawi an-nas wa huwa alidu. Mtu anaamrisha watu kweni wacha Mungu, kweni wacha Mungu, watu wanakuwa wacha Mungu, yeye hawi mcha Mungu. Ni sawa na daktari ambaye anawatibu wagonjwa ila hali yeye mwenyewe na maradhi. Namuomba Mungu anitibu mimi maradhi haya, alafu ayakutibuni na nyinyi biidhnillahi ta'ala.